Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Pius Stephen Chaya, mbunge wa jimbo la Manyoni Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inayo azma ya kujenga chuo cha ufundi stadi katika kila mkoa na wilaya hapa nchini. Katika mwaka huu wa fedha, serikali imetenga shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi katika wilaya 62 kwa wilaya ambazo zilikuwa hazijajengewa vyuo vya ufundi stadi. Aidha, wilaya Manyoni ni miongoni mwa wilaya hizo 62 ambazo zipo kwenye mpango wa kujengewa vyuo vya ufundi stadi kwa mwaka huu wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa ambapo serikali inaendelea na hatua hizi, nashauri wananchi wa wilaya Manyoni wakiwemo wa jimbo la Manyoni Mashariki waendelee kutumia chuo cha ufundi stadi cha mkoa wa Singida na chuo cha wilaya Ikungi pamoja na vyuo vya Singida vya FDC na vyuo vingine vya ufundi stadi vilivyopo hapa nchini. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Chaya.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nichukue fursa hii kuishukuru sana serikali kwa ajili ya kuingiza wilaya Manyoni katika mpango wa kujenga chuo cha VETA mwaka huu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nayo maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa tuna vijana wengi wanamaliza kidato cha 4 hawaendelei kidato cha 5, na vijana wengi wanamaliza kidato cha 5 na cha 6 hawaendelei vyuoni. Je, nini mpango wa serikali kuifanya elimu ya ufundi kuwa basic education, yani elimu ya msingi? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa sasa hivi tuna uhitaji mkubwa sana wa elimu ya ufundi hasa sasa kwa ajili ya uzalishaji viwandani, nini mpango wa serikali na wizara kutoa mikopo kwa vijana ambao wanaenda kusoma elimu ya ufundi? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Chaya, mbunge kama ifuatavyo. Kwanza, serikali inakusudia kama nilivyosema kujenga vyuo vya ufundi katika wilaya zote hapa nchini na sasa hivi zimebaki wilaya hizo 62. Kwa ujenzi utaendelea na kuhakikisha kwamba vyote vinafanya kazi kwa ajili ya wanafunzi kuweza kusoma humo. Lakini vile vile kwa sababu sasa hivi tunapitia mitaala na kazi mojawapo kubwa ya kupitia mitaala ni kuongeza elimu ya ujuzi, ujuzi ikiwa ni pamoja na ufundi. Tunaamini tutakapokamilisha kazi hii, rasimu zitakamilika mwisho wa mwaka huu, maamuzi mwakani. Tunaamini kwamba tutakuja na mkakati ambao utaongeza mafunzo ya ufundi na ujuzi katika shule zetu kuanzia darasa la kwanza kwenda mpaka elimu ya kidato cha sita. Kwenye swali lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu mikopo, kwa sasa hivi kwa kweli serikali haitoi mikopo kwa ajili ya kwenda kwenye vyuo vya VETA, lakini tumefanya mazungumzo na benki ya NMB kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza tukatoa mikopo kwa wale ambao wana miamala inapitia kwenye benki hiyo kwa ajili ya kusaidia wanafunzi kusoma kwenye vyuo vyote ikiwa ni pamoja na vyuo vya ufundi. Kwa hiyo tunaamini kwamba itasaidia kupunguza adha ya wanafunzi kutopata mkopo, lakini tutaendelea kutafuta mikakati mizuri zaidi kuhakikisha kwamba tunatoa fursa ya mikopo. Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kapinga.
Asante Naibu Spika kwa nafasi. Wilaya ya Mbinga hatuna chuo cha VETA na tulipata ahadi ya serikali kwamba awamu hii tutaingia kwenye mpango wa kujengewa chuo cha VETA. Tayari tuna eneo. Ni lini sasa chuo hiki kinaenda kuanza kujengwa?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi ni lini?
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kapinga kama ifuatavyo. Kama nilivyosema, wilaya zote ambazo hazina vyuo vya VETA tunaanza kujenga VETA mwaka huu. Tumekubaliana kwenye hizo bilioni 100 ambazo tumezipata kutoka hazina, tutaanza ujenzi mwaka huu na mwakani tutapata bilioni 100 nyingine na kumalizia ujenzi. Kwa hiyo tutafanya hivyo pamoja na wilaya ya Mbinga na tutaanza ujenzi utaanza siku za karibuni. Wito wangu ni kwamba kwa wabunge wote kuhakikisha kwamba tunapata maeneo mapema, tunapata hati miliki ili tuweze kujenga, kwa sababu hatuwezi kwenda kujenga chuo mahali ambapo hatumiliki ardhi chini ya utaratibu wa VETA.